Moja ya jambo ambalo linataka kufanywa ni uanzishwaji wa hizi kamati. Hizi kamati zitakuwa zinashughulikia changamoto za wananchi katika utekelezaji wa miradi hii. Kwa hiyo leo watawapitisha kwenye mafunzo yanayohusu mwongozo unaoelekeza namna ya kuendesha kamati hizi. Na ndicho hicho alichokuwa nataka kuanza kufanya pale. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, mnazo baraka zote, tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana katika shughuli hizi. Mimi kama mwenyekiti wa kamati hii ambayo inashughulikia masuala yanayohusiana na migogoro katika utekelezaji wa miradi ya awamu ya pili, hasa swala la 2B2F, lakini pia kuna miradi mingine ambayo itakuwa inatekelezwa na DAWASA kwa upande wa water sewage system. Kuna maeneo, kuna miradi ambayo watakuwa wanatekeleza katika hii awamu. Kwa hiyo please feel comfortable, muwe huru katika training, na ni imani kwamba baada ya hapo wote tutakuwa sawa juu ya mambo yale na shughuli ambazo kamati yetu inatakiwa ifanye. Lakini ukiacha hilo, kwa sababu hili ni jambo geni na hasa kwa watendaji wale, kwa wajumbe wale ambao sio core kutoka DAWASA, wale wajumbe ambao sio core kutoka kwenye DAWASA na hata wale wa DAWASA, kwa sababu sijui kama wote huu mwongozo wanao, ningependa niseme kwamba nadhani itakuwa ni jambo jema kama kuna kopi za kutosha za hii, basi kila mjumbe wa kamati hii ningependa awe na kopi. Kila mjumbe ningependa awe na kopi, lakini kama hazipo za kutosha basi ni vizuri sasa basi zitolewe photocopy. Katibu.
Hata mimi sina, ndio nilikuwa namwambia.
Na wewe ndio katibu. Kamati hii wewe ndio katibu. Kwa hiyo kopi za kutosha ili kila mtu awe na kopi. Hata baada ya mafunzo haya mtu anaweza kataka arejea. Unajua pia kwenye hapa watu unaweza kukuta mtu hapa kwenye kusikiliza kuna wakati unavusha. Kwa hiyo kama unaweza baadaye ukarejea, au sio? Au sio jamani? Baadaye ukarejea kwamba hivi pale Engineer Modesta alikuwa anasemaje? Ukarejea ukaipata vizuri. Kwa hiyo ningeomba kwamba hii nakala ipatikane kwa kila mjumbe wa kamati yetu hii. Hii ambayo ina watu, nadhani ina watu wangapi Modesta? Ina watu 7? Ina watu 7. Kwa hiyo basi baada ya kusema mimi naomba sana kwa kweli, naomba muendelee.
Ambayo yatakuwa yanajitokeza kwenye utekelezaji wa mradi wa kusaidia sekta ya maji ya awamu ya pili. Tulianzia kwenye ngazi ya kata, mafunzo yalitolewa na sasa tumeingia kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema ni kwamba serikali kupitia DAWASA inatekeleza miradi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma ya maji safi, lakini vile vile na kuboresha huduma ya usafi wa mazingira. Kwa miongoni mwa masharti ya utekelezaji wa miradi hii ambayo iko chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ni kuundwa kwa kamati kama hizi ambazo zitakuwa zinashughulikia malalamiko yote ambayo yatakuwa yanapatikana kule site. Kwa hiyo sisi kama DAWASA kwanza tunatoa shukrani kwa uongozi wa wilaya kutupokea vizuri na kutupa nafasi hii ya kuzungumza nanyi, lakini pia kuwezesha kuundwa kwa hii kamati. Na hii kamati kama ambavyo mzungumzaji wa mwanzo amesema itakuwa chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na katibu wake ni mkurugenzi wetu wa manispaa. Kwa hiyo kwa kuwa ni mwendelezo, naamini wajumbe wengi walikuwepo kwenye ngazi ya kata, tusichukue muda mrefu sana, tuseme tu kwamba tutumie muda mchache ambao tutaupata kusikiliza kile ambacho kitawasilishwa, na pale ambapo patakuwa panahitajika ufafanuzi basi tusisite pale nafasi itakapopatikana.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.